Suala lake hapa ulizia masala ya janaba, yani kuoga kwa janaba. Utaoga kwa janaba la kuingilia au kuna janaba jingine pia lazima uoge, kama umeota au umefanya romance tu na mwanamke itakulazimu uoge, kwa sababu yeye amenena kwamba aya ile au kuntum junuban, na ile aya Baraka, ile aya usemaje Saleh? Ile aya ya janaba yasemaje? Ha? Au kuntum junuban fatahharun, kwa nataka nyuma yake. Alhasil, aya yatuambia kwamba mwenye kuja min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, ile ni katika tayammamu. Wewe wataka katika masala ya lams. Wajua huyu hapa yuko katika masala ya kuna katika sharia kuna vitu viwili. Kuna kitu chaitwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dalala. Qur'ani ni qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dalala. Yani naam. Na kuna vitu ni qat'iyatu thubuti, dhanniyatu dalala. Haya ni masala katika usulul fiqh na ni masala marefu, wengine yatatuchanganya hapa tukielezea. Lakini mimi nataka nimthibitishie kitu kimoja. Je, janaba ni kwa kuingilia tu au ukiota ukatokwa na manii lazima uoge, au ukitokwa na manii bila kuota utoa darasa wewe, utoa darasa manii mara pa, au sikiliza darasa tu mara manii pa yamekutoka. Kuna watu vyombo vimezidi, utokwa na manii kama utokwa na hamasi kaa kabisa. Unaambia kuna watu wengine gari zao hazisukumwi, start tu. Sasa je, kwa sababu aya iliyothibiti kwamba ni katika Qur'ani iliyoelezewa janaba hupatikana kwa kuingilia peke yake, hakuna janaba la kuota, hakuna janaba la kuota au janaba la romance, hakuna. Katika Qur'ani ni janaba la kujamiana, la kuingiliana. Sasa na Qur'ani ni qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dalala. Hadithi ikiwa ni ahad, hadithi ikiwa ni mutawatir, ni qat'iyatu thubuti, dhaniyatu dalala. Sasa Qur'ani imetuelezea hilo tu. Je, haya mengine mtu afaa kuata kuoga kwa sababu haikuelezwa katika Qur'ani? Nafikiri hakuna katika sharia kwamba jambo likiwa halikuelezwa katika Qur'ani, jamhuri ya wanazuoni wako wanazuoni ambao kwamba wametoka kwenye jamhuri, lakini la yu'taddu biqawlihim walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara. Si kila khilafu ikija sema kuna khilafu baina wanazuoni, si kila khilafu yazingatiwa bwana. Mwanachuoni gani alokhtalifiana na kwa misingi gani? Lazima tuangalie ile misingi ya kukhtalifiana. Je, misingi hii yakubalika kisheria? Sio seme lakini wamekhtalifiana. Kuna mtu kila jambo tumekhtalifiana. Nakumbuka kisa kimoja ni wapi hapa? Kuna bwana mmoja, kuna shekhe mmoja alikuwa kijana miskini, hodari sana, hodari kwa kutoa madarasa. Sasa na babake hakusoma chochote, lakini baba unazihi kushinda hoyo mwenyewe. Baba huvaa majuba ya rangi na ziemba kila endapo. Sasa watu wakasema ikiwa kijana ni namna hii, je, huyu baba bila shaka atakuwa vipi? Bahari, si ndio? Sasa ule baba yukaa mji mbali na huyu kijana mji mbali. Siku hiyo ule baba akaja kumtembelea mtoto wake. Wale watu darasani akamwambia, bwana, kesho kipindi cha masala atakamwatie babako wajibu. Upo? Kesho kipindi cha masala takaumwatie nani? Babako wajibu. Wale watu wakaona kwamba kiwa kijana hutujibu majawabu namna hii, huyu baba atakuwaje? Masala yake itakuwa. Baba akamwambia kheri inshallah. Yule baba naye apenda kujulikana. Sasa huyu kijana yua kwamba babangu mimi hakusoma. Baba utajibu hii? Akamwambia wewe ni atia mimi, mimi najua ndia. Basi siku ya pili kumeanza kipindi cha masala, kila ulizwali onena kuna khilafu baina wanazuoni.
Wanazuoni wametofautiana, kuna wanaosema yafaa, kuna wanaosema haifai. Kwisha, jawabu ameshalitoa. Akiulizwa lingine kuna khilafu. Sasa mmoja akamuuliza Sheikh, Mungu ni mmoja au ni wingi? Akamwambia kuna khilafu baina wanazuoni. Sasa wewe kila kitu kuna khilafu baina wanazuoni. Sasa Mungu pia kuna khilafu baina wanazuoni. Sasa wewe mwanachuoni ataka kuleta khilafu baina wanazuoni kwa Mungu ni mmoja au ni wengi? Wewe mwanachuoni hakupigwa mbati wewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi sahihi, ameelezea masala ya ihtilam, kuota. Kuota ameelezea. Moja ni hadithi aliyoulizwa na Ummu Salama, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, mwanamke yamlazimu kuoga janaba akiota. Ummu Salama amuuliza, mwanamke akiota, mwanamke huota kama wewe uotavyo, tena tofauti, wewe utaota ufanya, yeye ataota vingine, au sio? Sasa mwanamke akiota, yani ameota tendo la ndoa, niambia ameota kuswali tu. Ihtilam ni kuota tendo la ndoa. Ameota tendo la ndoa, ataoga janaba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idha ra'atil ma, akiona spamzi, akihisi ametokwa na manii. Ummu Salama ilikuwa hajui kama mwanamke utokwa na nini manii, ikawa ni geni ile, akamwambia wahal tumni almar'a, ya Rasulullah, hivi mwanamke utokwa na manii? Akamwambia thakilatka ummuki, yani wewe hujui siku zote. Fabima yushbihu alwaladu khala, kwa nini mtoto ufanana na wajomba? Sengine wewe umeoa mkeo, watoto wako baada ya kufanana na wewe ufanana na wajomba zao, siwezekana? Ha? Huwa ni manii ya mama ndio ameteza pati kubwa, huwa ni manii ya mama. Kwa hiyo Mtume amwambia ni hayo manii ya mama ndio alomfanya mtoto afanane na nani? Na wajomba. Kwa hiyo Mtume akamuonesha Ummu Salama kwamba mwanamke hutokwa na manii. Kwa hiyo akiota akatokwa na manii lazima aoge. Masala ya kuingilia, Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kutokwa na manii, unajua janaba utapata kwa ndia moja katika ndia ngapi? Tatu. Janaba ni moja katika ndia tatu, ima uingiliwe, kuingiliwa tu bila kutokwa na manii. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghusla. Ngozi ikipita ngozi, manake ngozi iliyokusudiwa yani dhakari ikaingia kwenye tupu, tupu yoyote, hatuangalii ni ya halali ni ya haramu ni ya wapi ni ya wapi, tupu ikipita tupu, faqad aujaba alghusl, imelazimu kuoga. Atokwe na manii asitokwe, atokwe huyu mume au mke, wasitokwe wote wawili, mujarrad ya kuingia tu ile tupu, kuoga lazima. Sasa wako wanazuoni wanaosema la, hailazimu kuoga ila kwa kuingilia peke yake. Ina maana lao mtu akateza romance na mke wake hawana kuoga janaba. Nda jamhuri ya wanazuoni, yoyote atakaye kutokwa na manii kwa ndia yoyote, kwa ndia yoyote, sawa ni ya kwa starehe au mtu amekukaza koo, shika, badala kutokwa na riahi ukatokwa na manii, kuoga nifanya nini? Tusawirishe. Na wenye mantiki wa kaida wasema la yalzamu tasawuru shay'i wuqu, si lazima tukipiga mfano uwe upo, lakini ni mfano tumekutajia. Lau ukasawirisha mtu amekazwa na mlango, ukifungua ule manii amemtoka, au sio? Badala ya kutokwa na jasho ametokwa na manii, si haba zare hiyo, au sio? Kwa hiyo sisi manii hatuangalie ametoka kwa ndia ngapi. Kwa hiyo ya kwanza ni kutokwa na manii, ya pili ni kuingilia, ya tatu ni hedhi au nifasi. Ni kutokwa na hedhi na hii kwa mwanamke peke yake, au nifasi. Hii ndo janaba. Janaba bila hizi ndia tatu huwezi kupata: kutokwa na manii, Na manii za kukutoka ukiwa mato au kaota. Kuingilia, kiingilia tupu, ikiingia kwenye tupu yoyote lazima aoge mwanamke, na kutokwa na hedhi au na nifasi ya tatu. Tumefahamu ha? Fikiri tosha hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Swala la mwisho haya.
Yangu ni kuhusu taharuk ya kinyozi.